Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema kanuni mpya za taasisi zisizo za kiserikali zimelenga kuimarisha uwazi na uwajibikaji pekee na si vinginevyo kama inavyolalamikiwa na baadhi ya taasisi hizo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya anayeshughulika na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, John Jingu, amesema wameamua kutumia kanuni hizo ili kuziepusha taasisi zisizo za kiserikali kuingia kwenye matatizo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Miongoni mwa kipengele cha kanuni hizo kinazitaka taasisi hizo kuhakikisha wanaainisha vyanzo vya mapato na matumizi yake kwa ujumla ili kuondoa dhana iliyopo ya taasisi kuwa na matumizi mabaya ya fedha.
Kanuni zile zina ajenda moja tu, kuhimiza uwazi na uwajibikaji ili kuondoa uwezekano wa mambo yasiyofaa kutokea, ili kutimiza wajibu wetu kama nchi kuzuia haya mambo yasiyofaa, lakini pia wajibu wetu wa kikanda na kimataifa wa kuzuia taasisi mbalimbali ikiwemo NGOs kutumika kama njia ya kupitisha fedha kwa ajili ya mambo yasiyofaa.
Matumizi ya kanuni hizo mpya ziliwasababishia kwa pamoja wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali kukutana ili kujadili suala hilo, ambapo wameiomba serikali kuondoa baadhi ya vipengele ikiwa ni pamoja cha kupeleka mikataba kwa msajili wa hazina, wakidai kuwa vinaondoa ufalagha.
Baadhi ya kanuni hizi haziwezi kutekelezeka kwa namna ambavyo serikali inaona na inafikiria zinapaswa kutekelezeka. Kwa hiyo wote, kwa namna tunapopata fursa ya kuongea na hawa wenzetu, tunapaswa kuwaambia ugumu na changamoto ya kushiriki kwenye kanuni hizi.
Kanuni hizo zimesainiwa mwezi Oktoba mwaka huu na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.